Ndugu mpendwa mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu uko mzima na Mungu anazidi kukupigania na kukutetea. Nikukaribishe tena katika siku nyingine 10 za maombi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni mzima. Imekuwa ni tamaduni na desturi ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote kuwa na vipindi kwa siku 10. Na siku 10 hizi inakuwa ni kwa ajili ya kuomba tu na kumsihi Mungu afanye mengi. Ziko siri nyingi katika siku hizi 10 za maombi, na moja ya siri katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 sema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya kwa kuomba, Mungu anasema atasikia. Lakini pia Yakobo 4 mstari ule wa 8 sema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Na ndiyo imekuwa siri pekee ambayo kanisa la Waadventista wa Sabato amekuwa akifanya kwa siku 10 hizi za maombi, na hivyo Mungu amezidi kuwa mwema na mwaminifu sana katika maisha yetu. Ndio maana nami ninakukaribisha kupitia channel yako hii ya Nira's Television kila siku kuanzia tarehe 5 Januari mpaka tarehe 15 tutakuwa na masomo kila siku kulingana na utaratibu wa siku 10 za maombi. Na ninaamini Mungu atakupigania, atakusaidia na kukuongoza na kukuwezesha. Na katika somo la kwanza katika siku 10 za maombi linasema umuhimu wa maombi. Umuhimu wa maombi. Labda nianze kwa kuuliza swali, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwa nini tunaomba? Ni kwa nini unaomba? Ni kwa nini tuombe? Jibu la kwanza la rahisi kabisa, maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu aliyemuumba. Ni mawasiliano. Lakini katika kuwasiliana, katika maombi, tunapata nafasi ya kumwambia Mungu yaliyo mahitaji ya mioyo yetu. Tunapata nafasi ya kujimimina mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia katika kuomba tunapata nafasi ya kumsikiliza Mungu. Mungu anasema nini na Mungu anataka nini katika maisha yetu. Hilo ndilo swali ambalo ukasema kwa nini tunapaswa kuomba. Ndipo somo la kwanza linasema umuhimu wa maombi. Umuhimu wa maombi. Na ukishapata sababu kama hizo, unaweza kuongeza sababu nyingine. Maombi hufariji na kutia moyo. Maombi yanafariji. Ndugu mpenzi mtazamaji, katika kipindi ambacho unajiona huwezi, umekata tamaa, una misongo, mawazo, stress nyingi, unapokuwa katika kuomba, iko faraja ya pekee. Kupo kutiwa moyo kwa namna ya ajabu kuna kusogelea, na ndipo unaweza ukasonga mbele katika safari yako. Lakini pia ndugu mpenzi mtazamaji, maombi yanaleta ujasiri katika kupambana na mwovu. Maombi yanakupa ujasiri kwamba wewe ambaye Kristo amekukomboa kwa damu ya thamani, namna gani uweze kuwa jasiri, namna gani uweze kupata nguvu ya kumkabili muovu na ibilisi ambaye amekuwa akitesa na kuifanya jamii ya wanadamu ipate shida. Ukweli ni kwamba bado tupo katika dunia ya dhambi. Kristo alipokuja alikuja kututoa katika shimo la dhambi. Alikuja kutufanya tuondokane na ile adhabu ya kufa milele. Na hivyo Kristo akaja na tumaini la kwamba ipo siku moja, japokuwa ya dhambi, lakini kuishi tena baada ya dhambi kupo kupitia mimi. Na baada ya Yesu kufanya hivyo pale msalabani, ilibidi aondoke sasa kwa ajili ya hatua inayofuata ya ukombozi wa mwanadamu. Lakini kwa sababu ya kutambua hali inayomkabili mwanadamu, kwa sababu ya kutambua changamoto alionayo mwanadamu, ndipo Kristo anasema sitawaacha kama mlivyo, sitawaacha kama mlivyo, bali nitawaachieni Roho Mtakatifu ambaye kupitia huyo muweze kushinda. Maana Kristo alijua bado tupo katika dunia yenye dhambi. Lakini licha ya kuwa katika dunia yenye dhambi, yule ibilisi, yule shetani na muongo bado hajafa, lakini pia bado hajatupwa, na hivyo bado yupo akitutafuta sisi ambao tunamcha Mungu. Ndio maana akasema basi kupitia huyo Roho Mtakatifu inabidi kupitia huyo muweze kuwa washindi. Muweze kuwa washindi. Somo la kwanza linasema umuhimu wa maombi. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 13, Mungu anasema kama ninyi waovu mnaweza mkawapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, mimi Sitazidi sana kuwapatia ninyi Roho Mtakatifu mnapomwomba. Ndilo fungu ambalo limekuwa likituongoza kwa somo hili la kwanza. Itafakari maisha yako. Wewe uliye mwovu, kama umefanikiwa kuwa na watoto ni baba, wakati fulani wakikuomba vitu fulani, unakuwa mwepesi, unakuwa mwaminifu kutimiza matakwa na mahitaji ya watoto zako. Mungu anasema, je, si zaidi sana mimi Mungu wa mbinguni niliyekuumba wewe, ninayekuthamini japo ya dhambi zako, na je, utakaponiomba lolote nitakupatia. Lakini zaidi amejikita katika uhitaji wa Roho Mtakatifu, kwamba tunapomhitaji Roho Mtakatifu sana, Mungu atakuwa mwaminifu kutupatia. Nataka nikupatie concept hii. Ibilisi katika ulimwengu huu yupo kwa ajili ya kukwamisha injili ya milele isifikie watu wa Mungu. Lakini pia yuko Roho Mtakatifu ambaye kazi yake kubwa ni kukufanya wewe ndugu mtazamaji, kunifanya mimi mchungaji niweze kuhamasika na kupata nguvu kusonga mbele kuifanya kazi ya Mungu, na ili injili ya kweli iweze kufikiwa na watu wake. Kwa hiyo hapa iko changamoto fulani, iko changamoto fulani. Na siri ya huyu Roho Mtakatifu ipo katika maombi. Unapojikita na kuomba Mungu wa mbinguni, amesema yeye ni mwaminifu sana kukupatia wewe Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ni mtekelezaji wa kwanza na ni mhamasishaji wa kwanza ili injili ya Yesu Kristo iweze kufika mbali. Hapa nikukumbusha, katika siku 10 za maombi tutakuwa tunajifunza habari ya malaika watatu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanza mstari wa 6. Sema hii injili, habari ya malaika watatu ni lazima iende kasi kupitia Roho Mtakatifu. Pende kukoje ndugu mpendwa mtazamaji, ukiangalia kazini kwako, ukiangalia majirani zako, ukiangalia watu mbalimbali wanaokuzunguka, utakubaliana na mimi una mzigo mzito. Una watu wengi ambao wanahitaji kumjua Yesu na bado hawajamjua Yesu. Dunia hii yenye wakazi wengi zaidi ya bilioni 7, watu wengi wapo gizani. Watu wengi wanakufa angali hawajamjua Yesu wa kweli. Dunia ipo gizani. Dunia hii, majirani hawa wanakuhitaji wewe na mimi, ili kupitia Roho Mtakatifu atupatie uchungu, atuinue kuifanya kazi yake, ili mamia mamia waweze kuipokea injili ya kweli. Umuhimu wa maombi pamoja na uwepo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, unapoona maisha yako kama mwanadamu, hauna uwezo hata asilimia 0.1 wa kumzidi mwovu Shetani Ibilisi. Shetani ana nguvu kupita wanadamu wote. Ndiyo maana Yesu anasema yuko Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye pekee wa kuwasaidia kuzidi uwezo wa Ibilisi, uwezo wa kuwazidi Ibilisi. Kwa ni lazima mahala fulani umuhitaji Roho Mtakatifu. Ni lazima tumuhitaji Roho Mtakatifu. Unaweza ukajiona hata wakati fulani unakuwa mzito, unakuwa na mzigo wa kushindwa kuifanya kazi ya Mungu. Unapofikiria nikatangaza habari za Yesu, kuna roho inakuja na kuambia wewe ni mdhambi, hautaweza. Jiangalie tu, angalia hali yako ya uasherati, angalia hali yako tu ya usengenyaji, angalia hali yako ya wizi, kutopenda ibada. Wewe ni nani wa kumwelezea mtu habari njema? Hiyo ni roho ya Ibilisi. Lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, atakutia moyo, atakwambia rafiki, kaza mwendo, hii ndiyo habari njema. Nataka nikwambie ndugu mpenzi mtazamaji, wakati tunamalizia, always tunasema the receiver of the grace must be the giver. Unapopokea neema hii ya Kristo ambayo imetuweka huru, ambayo inatufanya tunatembea katika matumaini, neema ambayo inatufanya hata wakati fulani unakuwa na matumaini, ijapokuwa dunia imejawa vifo, ijapokuwa wakati fulani tunapoteza wapendwa zetu, wanalala mauti, kuna tumaini linatujia kwamba ipo siku yuko shujaa, yuko Kristo aliyekufa kwa ajili yetu na tutashinda kwa sababu ameshinda. Hilo tumaini unapokuwa nalo, sikiliza mpendwa mtazamaji, usikae nalo nyumbani, usikae nalo tu ndani ya kanisa peke yako. Kuwa na nafasi, kuwa na sababu ya kutoka kwenda kuambia wengine habari njema. Na hii yote yanakuja kwa sababu ya kuwa na Roho Mtakatifu, kuwa na Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe akiwa ulimwenguni, japokuwa ni mwana wa Mungu, kila siku zaidi ya mara moja ilimbidi kupiga magoti na kuomba nguvu kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Sisi wa dhambi tujikite kupiga magoti na kumhitaji Mungu wa mbinguni. Wimbo namba 40 wa nyimbo za Kristo uwe ni ombi lako katika masaa haya.
Njoo Roho Mtakatifu, uoshe moyo wangu, utakasa nia yangu, unijaze sasa. Mungu wa mbinguni akubariki unapojiandaa kubarikiwa na kupeleka haja zako. Nataka nikwambie ndani ya siku 10 hizi za maombi, Mungu ni mwaminifu, atatenda lililo hitaji la moyo wako, atakupatia. Mungu ni mwaminifu. Mungu wa mbinguni aweze kukubariki. Hebu tuweze kupata nafasi ya kuomba na kumsihi Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kulitukuza na kulisifu jina lako. Wewe ni mwema sana katika maisha yetu. Na masaa haya tunatambua kwamba sifa zote, utukufu, heshima, enzi na mamlaka ni vyako milele zote. Asante kwa mpenzi mtazamaji ambaye kupitia siku hizi 10 za maombi anajipanga kubarikiwa. Zungumza naye zaidi ilo hitaji la moyo wake, kampatie kadi la mapenzi yako. Nami mtumishi wako kupitia chombo hiki na channel hii zidi kuongoza mamia wakabarikiwe na kukuona na kukutambua mfalme wa kweli. Neema yako na itoshe katika Kristo Yesu, amen.